Rahmani Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jambo la muhimu sana kulizingatia katika maisha. Tambua kuwa maisha ni safari, na safari hii imetawaliwa na milima, mabonde. Ina sifa ya kuwepo na kivuli pamoja na jua. Utasafiri katika kivuli, utasafiri katika jua. Hivi ndivyo maisha yalivyo. Leo una maisha mazuri, kesho una maisha yasiyokuwa mazuri. Hiyo yote ni maisha, lakini kikubwa ni kuvumilia na kumtanguliza Allah subhanahu wa ta'ala, na usiwazingatie sana katika maisha yako wale ambao wanakukatisha tamaa na kukwambia kuwa wewe huwezi chochote. Kikubwa kubali kwamba wewe unaweza, mtangulize Allah subhanahu wa ta'ala. Usisahau jambo la muhimu sana, subra, kwani Luqman alimuhusia mwanaye kwa kumwambia subiria kwa anayokukuta, hakika hayo ndiyo mambo yalokusudiwa, na subra ndio chachu ya mafanikio yote. Changamoto ni sehemu ya maisha, tabu ni sehemu ya maisha. Changamoto zisikufanye wewe kurudi nyuma. Fanya kazi kwa bidii, soma kwa bidii, ukifanya subra huku ukimtanguliza Allah subhanahu wa ta'ala, hakika utakuwa miongoni mwa watu waliofaulu. Na usiwasikilize sana watu ambao wanakupa ushauri usiofaa. Taka ushauri kwa watu ambao wana hikma na busara zao, kwani ule ushauri wewe utakufanya kuwa miongoni mwa watu waliofaulu. Na penda sana kumtaka ushauri Allah subhanahu wa ta'ala, hakika utakuwa miongoni mwa watu waliofaulu. Hakika wenye akili ndiyo wenye kuzingatia. Faidika na mawaidha wa yadan biyadin ila aljanna, mkono kwa mkono hadi peponi.